Halo, halo, halo.
We Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, haijulikani kuwa upo.
Halo, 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 halo. Takatifu na ijulikane kuwa uko.
We Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, haijulikani kuwa upo. Moto ukashuka, ukalamba ile sadaka, ukalamba zile kuni, ukalamba na yale mawe, ukalamba na yale mamungu, ukalamba na yale maji. Watu wakasujudu, wakasema huyu ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa, ndiye Mungu nayemwimbia, Mungu wa Eliya.
Oh, haleluya, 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 haleluya. Baba anaweza. Mungu ni Mungu tu. Atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni wakati mwema, jioni njema. Tumepatana tena siku ya leo. Mtumishi Jones Kageha, never forget. Siku ya leo niko na jambo katika Biblia takatifu. Niko na neno katika kitabu cha Kutoka 14. Ninaongelea about safari ya wana wa Israeli walipokuwa wanatoka kule nchi ya ahadi wakienda katika nchi waliokuwa wanatoka katika ile nchi ya utumwa, walikuwa wanaenda katika nchi ya ahadi. Oh, haleluya! Nchi ya utumwa kwenda katika nchi ya ahadi, kufika katika nchi ya ahadi. Hey, Wakristo, Bwana asifiwe. Hasa hili ni neno la Mungu linaongelea about wana wa Israeli. Hii Biblia imeandikwa kwa ajili yetu sisi. Tutafakari ndani ya hayo maisha, tuyaweke wakati huu. Unapotoka katika nchi kule kwenye ulikuwa msherati, ulikuwa wa pombe, ulikuwa unakula vitu vya hongo, njia zako zilikuwa sio salama, nchi ya utumwa, ulikuwa umjui Mungu vizuri. Hasa umefika katika, unataka kwenda katika nchi yako ya ahadi, nchi ya kwenye kuna baraka zako. Oh, haleluya! Sa wana wa Israeli walipokuwa wanatoka kule, walikuwa wanatembea. Mungu akaambia Musa, ambia wana wa Israeli wapige kambi mbele ya Baal-Peori, madhabahu ya Farao. Na Mungu anasema ya kwamba mimi Mungu nitafanya roho ya Farao ikuwe ngumu. Sasa Wakristo, unaposoma hii kitabu vizuri, 14 kitabu cha Kutoka, soma vizuri kabisa. Wakati Mungu alipoambia wana wa Israeli wapige kambi katika mbele ya Baal-Peori, madhabahu ya Baali, madhabahu ya miungu, wakaenda wakapiga kambi pale mahali, na bahari ilikuwa mbele yao. Sasa wana wa Misri wakasema kwamba wale watu wametatanika katika safari yao, wamechanganyikiwa, hakuna mahali penye wanaenda. Na katika ile neno linatufunza sana ya kwamba sisi wana wa Mungu, sisi tuliookoka, tunapojua njia ya msalaba, unajua ya kwamba Mungu alikuumba kwa mikono zake. Unajua kwamba Yesu Kristo alikuja kwa ajili yako, alikufa akafufuka kwa ajili yako. Tuko hai ndani ya Yesu Kristo. Ili neno linafunza ya kwamba licha umetoka katika nchi yenye ulikuwa ndani, nchi ile ya dhambi, umeipokea wokovu, umeachana na zile dhambi ulikuwa nazo, lakini unapofika katika hii hali ya wokovu, vitu vinakaa ngumu. Watu waliokuwa na madeni yako hawakulipi, ule mdozi wako anakufuta kazi, ile nyumba ulikuwa ndani, madeni ndio hayo yanaanza kupanga, visirani zinakujaa, magonjwa ndio hayo yanatokea kama korona, uchumi unapanda juu, na ndio wokovu ndio hiyo. Unaenda katika nchi yako nzuri ya ahadi, vitu zinaanza kukaa mbaya mbaya. Biblia inasema kwamba wana wa Israeli walipopiga pale kambi, ni kwa ajili gani? Mungu alikuwa amefanya roho ya Farao kuwa ngumu. Mungu anafanya vitu vyote kuwa ngumu karibu na Wakristo, ya kwamba wale watu wajue ya kwamba mami, unapookoka, mandugu yangu, unapookoka, wale watu wajue kwamba kumbe unamtumikia Mungu mgani.
Unapoona vitu vinaenda hivi na hivi na umeokoka, jua ya kwamba Mungu anataka kudhihirisha kwa maisha yako. Wakati wana wa Israeli walipopiga kambi pale mahali, Mungu alidhihirisha kwao. Alikuwa amefanya roho ya Farao kuwa ngumu, lakini licha ya kufanya Farao roho kuwa ngumu, wana wa Israeli waliona Mungu wa Israeli. Wana wa Misri wale waliona Mungu wa Israeli akitenda. Hasa wewe unapokuwa katika hii hali ya matatanisho ya kwako, maisha yako magumu, madeni ndio hayo hapo hivyo penye umepiga kambi hapo katika hayo mahangaiko, jua ya kwamba Mungu anataka kuonyesha utukufu wake kupitia kwako. Watu wakamwombe Mungu mwenye unaomba, watu wakaanze kuokoka, wakaanze kufuata njia wenye unafuata. Waacha kukimbilia mambo mingi. Unapoona shida mbele yako, unaanza kukimbilia maombi, unaenda kwa maombi kwa waombaji. Ukisikia pastor ako hapa anamwagilia watu mafuta, unatembea. Tunakanyaga mafuta, unakimbilia. Hapana, hiyo hali Mungu amekuweka umepiga kambi. Hiyo hali yenye Mungu amekuweka ndani upige kambi, kaa katika wokovu wako. Jinsi ulivyopokea wokovu wako, itisha Mungu ya kwamba Baba, mimi niko mbele zako. Wewe uliyenitengeneza, umenitoa katika nchi ya yenye nilikuwa ndani, unanipeleka katika nchi yangu safi, lakini nimefika hapa mahali naona kuna shida. Baba, niondolee hii shida. Katika hali yote Baba atakuondolea shida. Wacha kuanza kuhangaika, wacha wokovu wako kwa barabara, ukaanze kupea watu mambo yako. Wewe kazi yako, weka imani kwa Mungu. Jambo lote Baba anaweza, kila jambo Baba anaweza, kila kitu Mungu anaweza. Jipe nguvu katika hiyo shida uko ndani, hiyo shida ya madeni, hiyo shida ya magonjwa, mpe Mungu. Licha ya kwamba umepiga kambi hapo mahali, mpe Mungu. Mungu anakuja kwa wakati wake. Wakati wa Mungu unakuja. Wacha ku lose hope. Why are you losing hope? Why are you losing hope in Jesus? God is just coming to carry you. Anaenda kukuondoa katika hiyo shida. Jipe nguvu. Licha wana wa Israeli walipokuwa wamepiga kambi hapa mbele ya Belfodhi, Mungu alionyesha utukufu wake. Aliambia Musa, una nini mkononi? Akapiga maji, wana wa Israeli wakapita. Walipopita wale wa Misri walipokuwa wanaofuata, maji iliwameza. Ai, wewe mami, hey, una nini mkononi wewe? Shika imani yako Bwana. Simama ndani ya Yesu. Simama kwa neno lililo takatifu. Simama mbele ya Baba, akakuonekanie, akapige maji mbele yako ukapite. Simama na wokovu wako. Siku hizi ni siku za mwisho. Imani yako itakuokoa. Imani yako inaenda kukujenga. Imani weka ndani ya Mungu. Simama ndani ya Mungu. Mungu anaenda kukukomboa, anaenda kukuelekeza, anaenda kukusimamisha. Naangalia katika kitabu kingine, kati Mungu wa Yesu Kristo alipokuwa amelala katika boti, meli, walipokuwa ana travel na wanafunzi wake wakitembea wakienda kuhubiri Injili, Yesu alipata kausingizi akalala katika hilo meli. Tukawa na vumbi, vumbi kavuma, upepo mkali ukavuma, ukavuma, ukavuma. Petro akasema, tunakufa. Baba amka, tunakufa. Rabi amka, tunakufa. Yesu akasimama katika usingizi akasema, hata hamna imani kidogo, hamna imani kidogo ya kusimamisha hii. Na sisi siku ya leo ndio hiyo. Yesu Kristo katika hii meli, meli ya maisha, meli ya janga la korona, Yesu Kristo amelala kidogo. Imani yetu iko wapi? Tukaamshe Rabi akasimame mbele zetu, akasimamishe dhoruba, akasimamishe mateso, akasimamishe njaa, akasimamishe uchumi unaopanda, akasimamishe magonjwa, akasimamishe madeni, akatupe kazi, akatupe ndoa, akatupe amani ndani mwake. Yesu anaweza. Jambo kuu ni Mungu anaweza. Ninakutia roho, ninakutia nguvu, ninakutia neno la Mungu ndani mwako. Ai, na neno bado ninasema ya kwamba Ufunuo Yohana 22:11, wenye uchafu na wazidi kufanya uchafu, wenye kudhulumu na wazidi kufanya udhuluma, Na wenye kujitakasa wazidi kujitakasa, na wenye kusimama, wenye haki wazidi kuwa wenye haki. Yesu Kristo anasema kwamba anakuja haraka na ujira wake mkononi, anaenda kumlipa mtu kulingana na kazi yake. Kazi yako ni gani? Nakwambia, unapopiga kambi katika mateso yako, unamwita Mungu ama we unaenda kukimbilia wanadamu, wanakumwagia, wanakupa vitambaa, wanakupa mastickers, wanakumwagia mafuta. Mi nakuuliza tu swali, wewe Mkristo mwenzangu, simama mbele ya Mungu. Hiyo penye umepiga kambi, hayo mateso, muite Mungu, anaenda kukuondoa katika yoyote. Yesu Kristo ndio jibu peke yake. Anaweza, anaweza. Na mimi najua anaweza kwa sababu amenitendea. Na kama ametendea mimi, I'm not special. Me and you, we were made by one God. That God made Abraham, the God of Jacob, the God of Isaac. He has changed me. He's going to change you. Even if you are rich, be rich in Jesus Christ. Hallelujah. When you are a poor, be poor in Jesus Christ, because Jehovah is the answer. The last, the last, the first, the end, the center is Jehovah. Let us run to Jehovah. He's going to give us a shelter. Me and you. Let's pray. Oh Jehovah, thank you, Jesus, for this right time. I am praying for this lady. I am praying for this woman. I am praying for this son. I am praying for this woman. I am praying for this man. Jehovah, change his life. Change his mind. For he, when he's come to approach you, let your word go inside him. Let him go inside your word. Let him repent his sin. And Jehovah, I know you're going to do it all. In the name of Jesus Christ, I pray and believe.